Mawaziri wanaohusika na ujenzi kutoka Tanzania na Rwanda Januari 20 wametiliana saini ya makubaliano ya ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Isaka nchini Tanzania hadi Kigali, Rwanda. Makubaliano hayo yamesainiwa mwishoni mwa mazungumzo baina ya timu ya wizara hizo. Makubaliano hayo yamewekwa saini na Waziri wa Ujenzi Profesa Makame Mbarawa na Waziri wa Ujenzi wa Rwanda James Musoni katika mkutano wa saa moja na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Hatua hiyo ni utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa na viongozi wa nchi hizo mbili, Rais John Magufuli na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame. Maagizo hayo yalitolewa Januari 14 mwaka huu wakati Rais Kagame alipofanya ziara ya siku moja jijini Dar es Salaam. Marais hao waliwataka mawaziri wanaohusika na ujenzi wakutane haraka ili kujadili utekelezaji wa mradi huo muhimu kwa kuchochea shughuli za ukuaji wa uchumi. Kwa mujibu wa wizara hiyo, endapo reli hiyo ya kutumia umeme itakamilika, itakuwa na mwendokasi wa kilomita 160 kwa saa kwa treni ya abiria, wakati ile ya mizigo ikitembea kwa kilomita 120 kwa saa. Kasi hiyo itawezesha mizigo na abiria kusafirishwa kwa saa 12 ikilinganishwa na siku mbili zinazotumika sasa kati ya nchi hizo mbili.
Wa maagizo ambayo tulipewa na viongozi wa nchi zetu mbili walipokutana hapa Dar es Salaam. Ziara hii ni muhimu sana katika kuimarisha, umejumlisha masuala ya kushirikiana kwenye mipaka, uhamiaji, na mwaka moja na nusu tulisaini kitu kinaitwa Joint Permanent Commission kati ya nchi zetu hizi mbili, na leo katika utaratibu ule wa ushirikiano katika sekta mbalimbali tumeongeza ushirikiano huu ambao utakuwa ni kiungo cha ziada kati ya Tanzania na Rwanda.